Nitamtii na kumheshimu kama mume wangu na kwenda kutarajia kufanya kitu cha kuwa mama bora na mke bora pia kwake. Na lengo langu mimi ni kujenga, naenda kuolewa, siendi kujaribu.
Kulazimishwa na mtu. Nitamtii na kumheshimu kama mume wangu. Na kwenda kutarajia kufanya kitu cha kuwa mama bora na mke bora pia kwake. Na lengo langu mimi ni kujenga, naenda kuolewa, siendi kujaribu. Kwanza nawaambia nawapenda sana, tuko pamoja, waniombee heri huko niendako, niishi salama na mume wangu mtarajiwa, tuishi maisha ya upendo, tushirikiane na tushauriane pale ambapo wataona ninaenda tofauti. Nawapenda sana sana sana. Mama yangu, dada zangu, wadogo zangu, mama zangu wadogo wote, nawapenda sana. Wanikumbushe, yani sisi binadamu ni watu wa kusahau. Tusiache kukumbushana pale ambapo mtu anakuwa ameenda nje ya mstari kidogo, kwa sababu mimi ni binadamu, nimeumbiwa kusahau. Sababu maisha yanabadilika, leo niko katika hali hii, kesho nakuwa nimebadilika. Kikubwa ni upendo, kwa sababu upendo nikiwa nimeudumisha, nitadumisha upendo katika ndugu zangu, hata wale ambao nitawakuta siwafahamu, ambao nitawakuta kwa nikiwa nawajua, nitadumisha upendo. Na wacha nyumbani haswa wadogo zangu, naombea tu kwa Mungu na wenyewe waweze kupata wenza wao wa maisha na kuanza maisha yao mapya kama mimi ninavyotarajia kwenda kuanza maisha mapya na mume wangu mtarajiwa.
Umtii mume wako, huyo ndo ulomchagua.
Mwanangu Rehema, asante kwa zawadi uliotufanyia. Sisi kama wazazi wako tunasema asante. Mungu akutangulie katika safari yako ya maisha, umtangulize Mungu mbele sana, ili kusudi uweze kufanikiwa. Usimuache kama ulivyomtanguliza mwanzoni. Nenda salama, kwa heri.
Ifundishe kutulia, uitunze yako ndoa. Yani nakuhusia ibada sijaachia. Nenda kakae salama na dua twakuombea.
Wamependeza jamani, wakamia uwanja. Karibuni sana. Mpambe dada Rehema, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawajalieni mkawafanyia usafishaji njia kama mnavyomfanyia Rehema.
Nakupenda ni ya nini? Ndio wangu maridhia, uliyezama moyoni. Taabani, hoi taabani, nimefoli taabani, ay ay ay.
DJ, DJ, DJ. Jamaa, dada Rehema, sijakuruhusu kukaa. Bado una kesi na mimi. Changanya bwana fulani. Anaitwa nani mume wako mtarajiwa? Mashallah, kaniambia mume wake mtarajiwa anaitwa Abdul Majid. Ila naomba tu kabla haujakaa, Mtarajiwa wako wa siku hiyo, Allah akipenda mkafunga ndoa, utapenda umuite majina gani mazuri ambaye ukimuita yeye mwenyewe anasisimka, anasema ma kweli nimepata. Si eti Abdul Majid. Mimi mwenyewe nitakuja na fimbo nyumbani kwako. Siruhusu. Utamwita nani? Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Ameniambia atamuita mume wangu. Ni kweli?
Mama, hatutaki hayo. Tunataka tusikie umeishi vizuri na mume wako. Rehema, kampende mume wako. Rehema, simu zina matatizo. Simu ni mitihani kwa wanawake na wanaume. Yes. Leo simu zina password za kila aina. Kisa nini? Mwanamke asishiki simu ya mwanaume.
Kweli.
Sasa sio mwanaume ameacha simu yake pale, ameenda bafuni, umempelekea maji, ndio kao kihelehele.
Atapata ugonjwa wa moyo.
Utatumikiwa ni nini wewe? Mwanaume ana akili yake. Simu ikiita iache, sio ya kwako, haikuhusu.
Mwambie.
Mgoja atakapokuja mume wangu simu iliita. Jazakallahu khair.
Naam.
Jitahidi chumba chako kama nilivyokuambia. Kama umezoea kukitandika mtandiko mmoja, badilisha mitandiko, iko mingi. Badilisha mashuka.
Mashallah.
Na utakapokuwa uko katika hali nyingine, hebu angalia shuka lekundu kama hilo utandike.
Mashallah. Sadakta sheria.
Kuna wengine ndani ya nyumba panakuwa mizozo, hajui kumwelewesha mume wake mapema kwamba mimi niko hivi, hajui kabisa, inakuwa mzozo, ugomvi. Kwa hiyo nenda kamwandae mume wako mapema, akiona shuka lekundu anajua hapana, leo hapa karibu, leo hapa karibu.
Ndoa nyingi zimebaki hazina ustaarabu. Tunaishi kama kawaida, hatuishi kufuata mpangilio wa nini? Na katika 99% za ndoa zinazofungwa ulimwenguni, ndoa ya Allah ni hii yenye utiifu.
Moja. Basi.
Tunakuomba ukawe mtiifu mbele ya mume wako, uwe mnyenyekevu kama ulivyotulia, mashallah, basi ukaende kuwa kioo katika jamii.
Naam. Naam.
Usiwe mtukutu, uwe muombaji wa msamaha haraka sana unapokosea.
Naam. Naam. Naam, naam.
Subira ni kitu cha kwanza.
Naam.
Usikurupuke katika kuzungumza, subiria mume akiwa ametulia yuko sawa, na wewe ndio ufanyeje? Utoe shida zako, sio baada na jazba wewe ukamwambia ya kwako.
Aswa. Neno hilo.
Kwa kikubwa tu hii subira, tunakuomba ufanye subira yenye uvumilivu, yenye manufaa.
Sikia Rehema.
Isiwe subira tangia nilisubiria nimechoka jamaa.
Nimechoshwa, nishasubiri.
Mabinti mpo? Ah, mabinti hawapo. Nawahusia mabinti jamani, thamani ya mwanamke, thamani ya binti ajitulize. Akishajituliza, siku hizi wanaume wajanja wanatafuta tena, anakwambia naomba unitafutie kibinti binti kicho, hata yeye hajatulia ndio uone sasa hivi yupo tu, lakini anakwambia mama, naomba unitafutie kibinti binti kilichotulia, kinajistiri, kinajihifadhi hifadhi. Kwa sisi watu wa namna hiyo wanatufikia sana, ili kuwatafutia watoto wa namna hiyo. Na wapenda tu kuwahusia wakina mabinti jamani, tulieni manyumbani, riziki ipo tu. Hiyo ndo sasambu ya mama hiyo. Mama Rehema, ni haki kumpa mwanao. Sasambua mama, jiachie, jiachie mama. Vigelegele kwake jamani. Mama Rehema na raha.
Wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani atudumishe. Ilahi ya Manani, twakuomba Mola wetu, udumishe udugu wetu duniani na akhera.
Anataka utulivu, mumeo usije mtu akajibu, roho ya penzi linoge, wala usiwe na wivu, kamtunze mume wako wala usiwe na wivu. Wapeni njia warembo, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia, warembo, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia, wapeni njia warembo, wapeni njia, waje mbele tuwaone.
Waliosema hayawi hayawi katua, labda iwe uchawi, sherehe imeshakuwa. Waliosema hayawi hayawi katua, labda iwe uchawi, sherehe imeshakuwa. Waliosema mbaya leo naona haya, waliosema mbaya leo naona haya. Sherehe imeshakuwa, shoga wengine si shoga, si shoga, shoga wengine si shoga, si shoga.
Cheza usichoke, leo siku yako.
Nishachukua mwanawe maishani na kiapo nimetia, kufa kwako mahabani na nyuma sitorudia, nakupenda niamini, ndio wangu maridhia, uliyezama
Jiachie mama. Aje je. Leo ni siku yako mama kucheza na kutamba, maana haitojirudia siku kama leo. Ache che che.
Tena nakupa habari ipulike kwa makini, mahaba hayana siri, ndio nami na baini, nimekupiga muhuri hapa mwangu kifuani, basi baby don't worry, I love you sweetie honey, wendo bila waridi mwangu lulu marijani, Mola kanipa zawadi nzuri ilo thamani, ahadi nimechukua